Gari ni nyenzo muhimu katika kurahisisha usafiri na usafirishaji, lakini magurudumu yake ndiyo huiwezesha gari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, yani kutembea. Pindi magurudumu ya gari yanapokwisha muda wake, hutupwa jalalani na pengine huzagaa mitaani, hasa katika maeneo ya mijini, na hivyo kuharibu taswira ya mazingira. Kutokana na ubunifu pamoja na uhaba wa ajira, kijana Salum Rashidi, Mtanzania mkazi wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, amebaini matumizi mbadala huyatumia magurudumu hayo yaliyokwisha muda wake kutengeneza majiko ya kupikia kwa kutumia nishati ya mkaa pamoja na zana za kuhifadhia taka maofisini, yani dustbin. Utengenezaji wa majiko haya humsaidia Bwana Salum pamoja na vijana wengine waliojitokeza kujifunza kwake kupata kipato huru kinachowawezesha kuepuka utegemezi au kutegemea familia na hasa wazazi.
Hii kazi nilifundishwa na mdogo wangu, lakini nilivyomhoji na yeye aliniambia alimuona mkimbizi mmoja akiwa anachoma matairi eneo la nyumbani, ndio akamhoji, wewe hizo waya unachoma unapeleka wapi? Kamwambia mimi natengeneza jiko za waya. Akasema basi tengeneza nione.
Bidhaa zinazotokana na waya za magurudumu haya zimepata soko katika mkoa wa Kigoma na mikoa ya jirani, hasa baada ya Bwana Salum Rashidi kushiriki maonesho ya viwanda vidogo yaliyofanyika hivi karibuni wilayani Kasulu mkoani Kigoma nchini Tanzania. Bwana Salum anakusudia kupanua wigo hadi nchi ya jirani ya Burundi, Rwanda, Zambia na DRC. Kiwanda chake kidogo kina wafanyakazi na wanafunzi zaidi ya 6 ambao hufanya kazi kukusanya matairi kutoka katika majalala mbalimbali katika miji ya Kibondo, Kasulu na Kigoma na hata katika mikoa ya jirani ya nchini Burundi, yani mkoa wa Cankuzo, Ruyigi, Rutana na Makamba. Bi Neema Segeza, licha ya kuwa mwanamke katika mazingira yenye mfumo dume, ni mmoja kati ya wanafunzi waliofaulu kufuzu mafunzo ya utengenezaji wa majiko ya kupikia. Awali alikuwa mkulima anayefanya kazi za vibarua kulima mashamba ya watu wengine kujipatia ujira mdogo.
Baada ya huyu kijana alikuwa anasuka hivi, yani nilikuwa naona kisuka kipeleka mjini majiko hayarudi. Sasa na mimi vibarua vimeshanichosha kulima kwa watu, kila nayo kazi ananiita mimi, kuta mkono ulishachoka. Nikamwangalia huyu kijana anasuka majiko hayarudi, anasuka majiko hayarudi.
Wote wawili kwa pamoja wana matarajio makubwa ya kununua viwanja vya kujenga nyumba kwa ajili ya makazi yao ya kudumu na kutafuta eneo maalum kwa ajili ya kiwanda cha majiko hayo. Hata hivyo, changamoto ya ukosefu wa mitaji na serikali kutotenga ardhi kwa ajili ya viwanda vya vijana wenye ubunifu na usanifu wa kazi za mikono ni kikwazo kwa vijana wengi wenye vipaji nchini Tanzania.
Baada ya kujua kutengeneza haya majiko, namshukuru Mwenyezi Mungu, yani ni kipaji ambacho chenye kinachonipa mimi maslahi. Ila nilikuwa naomba kama wapo watu ambao wanaweza kanishika mkono nisogeza juu zaidi.
Wapo vijana wengi wenye vipaji kama hivi nchini Tanzania ambao wamekosa kutambuliwa na vipaji vyao vinakwama kwa kukosa fursa za mafunzo, mitaji na masoko.